Na shida nyingi sana za mashamba. Kuna mizozo ya mashamba, alafu kuna uvamizi wa mashamba na hii culture ya squatter pia iko kubwa sana hapa Trans Nzoia. Kwa hivyo tumeanza ile mpango ya kujaribu kusuluhisha mambo ya mizozo ya mashamba katika Trans Nzoia, na tumeanza na Chepchoina. Imekuwa na challenges kubwa sana. Ilikuwa shamba ADC, ADC ka-allocate kidogo, alafu eventually ikachukuliwa na settlement. So kumekuwa ile wakati wa ile transition kumekuwa na challenges kidogo, unapata watu wanasema wengine walipewa na ADC, wengine walipewa na settlement, alafu kukakuwa na lot of land speculation. So watu wanasema kwamba labda kuna mashamba imejaa Trans Nzoia, alafu napata wale watu ambao kupewa shamba na settlement au kupewa na ADC pia wako kule wamejaa kwa mashamba ambayo already iko allocated. So tumesema kwamba yule mtu ambaye hakupewa shamba, hao wote tunataka kuwatoa. So the intended beneficiaries, wale ambao walitakana kupewa shamba kama squatters, hao ndio watapewa shamba. Well, ile ambayo imetolewa already, ile phase 2 ya Chepchoina, maana phase 1 haina challenges zozote. Ile phase 2 wale ambao wametolewa ni about 1500 structures, wale ambao watu walikuwa wamejenga pale nyumba tu yakaa pale wakispeculate. Hiyo tumemalizana nayo tayari, watu wametoka. Tunataka wale ambao walikuwa allocated ndio watabaki pale. Alafu ile phase 3 iko na around 900 plots, 3000 acres, na hiyo pia imevamiwa na imevamiwa pia na watu karibu 400 au pia wanatakana kuondoa. Najua watu hakuna watu kumekuwa na kesi moja tu, na ndiposa tumesema kwamba hata mtu mmoja kukufa is one too many. Hatakani mtu akufe kwa sababu ya mambo ya ardhi, na ndiposa tunasema kwamba mambo ya ardhi Trans Nzoia it's not just an economic issue anymore, it's a security issue. We're handling it like that. Na watu wanapigana kwa sababu ya hiyo loophole ambayo imekuwa pale. Land ownership haijulikani very clearly ni ya nani, ni ya nani, and it's, no, it's, ni kitu ambayo sisi kama serikali tunataka sasa kuingilia ndani na clarify kwamba hii shamba ilikuwa set aside for this particular group of people. We kama uko part of the beneficiaries, please get out. Maana wale ambao wanakuja kuleta hii fujo nyingi ni wale watu ambao hawakuwa earmarked for settlement. So wanataka kuleta hiyo rapture, waendelee kukaa mahali ambapo watakani kukua.